Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, mdau mkubwa kabisa, karibu sana, karibu sana. Ni Father Liberio, Jimbo Katoliki la Kigoma, toka mvumoni mwa Ziwa Tanganyika. Leo hii tunazungumzia juu ya lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Karibu sana. Jambo la kwanza, jambo letu, usubscribe channel hiyo ambayo nimeweka link hapo. Nimeanzisha taasisi ya kuendeleza Kiswahili au kupanua au kupromote lugha ya Kiswahili duniani ambayo inaitwa Kiswahili Tanzania Institute. Kiswahili Tanzania Institute. Kiswahili Tanzania Institute for the whole world au kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo nipo hapa, ni wazi, nina channel mbili. Channel ya kwanza inaitwa Libe TZ Learning Desk, ndio channel mama. Hiyo inahusu mambo mengi, mang'amuzi ya maisha, falsafa, yani mambo yote, mambo ya kiroho, ibada mbalimbali, misa takatifu, mahubiri, life coach, inspiration na vitu kadha wa kadha, na lugha kwa ujumla, hasa lugha tisa ambazo zinazungumzwa katika mazingira hayo, kama Kiarabu, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kijerumani, lugha ya Kitaliano, lugha ya Kireno, lugha Odo. Okay, Odo Charles, hi to you. I don't know which language do you get me, Swahili or French or basi kama ni Makonde mwenzangu basi tuko pamoja. So niseme kwamba tumeanzisha channel hizo. Kwa hiyo nina channel hizo mbili, Libe TZ Learning Desk ambayo ndio channel mama ambayo ina subscribers 1737, lakini kuna channel mtoto, channel iliyozaliwa jana. Jana tulikuwa tunaifanyia happy birthday, channel mpya ambayo inaitwa Kiswahili Tanzania Institute for the World. Hii taasisi hiyo channel ya Kiswahili Tanzania Institute inahusika na kupromote au promotion of Swahili language all over the world. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio hivyo. Kwa hiyo hapa kama una maoni, una mchango wako wote tupia, basi kazi iendelee. Mtendakazi anastahili kupata ujira. Basi kwa hiyo leo hii ninazungumzia kitu gani? Leo hii ninazungumzia lugha ya Kiswahili, historia yake, mawasiliano yake na usubscribe, kuna link nimekuwekea hapo. Kwa hiyo kama una swali, una maoni, uko uhuru, unaweza ukaandika comment yako hapo. Ukishaandika comment yako basi tutakujibu, ama unaweza ukaandika message yako kwenye simu yangu, namba nimetoa hapo, namba yangu ya Airtel ambayo ni Airtel Money pia hiyo namba unaweza ukaandika maswali yako, sio lazima uyaandike hapo. Kama linakugusa moja kwa moja wakati fulani, kama ni binafsi, unaweza ukaniandikia kwenye namba hii naisoma 0684087947. Narudia tena 0684087947. Hiyo ni Airtel. Kwa hiyo basi unaweza ukaandika swali lako, comment yako, au basi ukiona namna gani vipi, tupia chochote. Jina langu ni Father Liberio. Kwa hiyo ninazungumza lugha kadhaa na ninajifunza lugha zote hizo kupitia mtandao au mtandaoni, na mimi nazifundisha. Ana Abuna Saimuni fi alkanisa, ana atatallamu lugha arabia, ahibu ana atatallamu lugha arabia wa Inglezia wa Franzia mathalan Swahilia. Ahibu ana atatallamu lugha arabia, ana mudarisi fi lugha arabia, ana talib fi maha Yakub Al-ustaadati lugha arabia Filistiniya. Ana waliktu Kibondo Mabamba, walakin aishu fi Kigoma, Tanzania. Ana dalasturi Mabamba wa Ujiji wa Itaga Seminary. Suritu libirikaika, suritu libirikaiki, suritu libirikaikum. Ni Viarabu hivyo. Sasa hicho ni Kiarabu. Kwa hiyo ninaelezea namna ya kupromoti Kiswahili, ndiyo mada husika. Karibu sana Odo Charles, Odo Charles unanifuatilia vilivyo. Kwa hiyo usubscribe channel hiyo inaitwa Libe Kiswahili Tanzania Institute. Kiswahili Tanzania Institute. Subscribe, share na comment. Tunaanza na mawasiliano. Mawasiliano ni nini? Au maana ya mawasiliano. Mawasiliano ni hali ya kupeana taarifa baina ya watu wawili au zaidi. Watu hao wanaweza kuwa wamekaribiana au wako mbalimbali. Kuwasiliana hufanyika kwa kutumia lugha au ishara fulani. Lugha ni mfumo wa sauti za nasibu zenye kubeba maana zilizokubaliwa na jamii ya watu ili zitumike katika kuwasiliana. Ndio maana. Kwa hiyo mimi ninazungumza zaidi ya lugha 6 za kimataifa. Nafundisha zaidi ya lugha 9 pia humo mtandaoni. Najifunza, nafundisha. Najifunza asubuhi, jioni nafundisha. Kazi iendelee. Kwa hiyo kama una wazo, neno, mchango, ushauri, basi naona kwa njia ya Facebook unaweza kuwapata wengi ili tuwe na darasa hapa. Lakini pia YouTube channel yangu nimeweka link, una subscribe hapo. Inaitwa Kiswahili Tanzania Institute. Ni channel ambayo ina siku 2 tu na ina subscribers wachache, kwa hiyo wapatie bonyeza hapo. Kwa hiyo kuna Libe TZ Learning Desk channel mama, lakini kuna Kiswahili Tanzania Institute. Na chaneli zangu hizi zinatazamwa na watu wa Amerika, United States of America. Chaneli zangu za YouTube zinatazama na watu wa Amerika, wanapenda mambo ya utalii, na mimi ni ambassadeur de Afrique. Kwa hiyo ni ambassador au balozi wa mazingira, activist, anapenda mazingira, kutembelea, kutalii na kujifunza kila siku. Kwa hiyo Amerika wanapenda mambo ya ventures. Nimetembea huku na huku, Katavi Game Reserve hapa na pale na kwingineko, na milima mbalimbali na huku ziwa Tanganyika na mito mbalimbali, Ugara na mto Malagarasi vinapokutana na vivutio vingi vya mkoa wa Kigoma nimetembelea. Kwa hiyo basi watu wengine wanaotazama chaneli zangu za YouTube ni Wafaransa, kwa sababu ninatumia pia lugha ya Kifaransa katika chaneli zangu za YouTube, Libe TZ Learning na hii Kiswahili Tanzania Institute. Kwa hiyo na watu wa Kongo pia, kwa sababu wanafahamu Kiswahili na Kifaransa, basi ni wadau wazuri. Wadau wengine wazuri wanaotazama chaneli zangu ni Wakenya. Wakenya wanajitahidi sana kutazama chaneli yangu, kufuatilia. Lakini pia wengine ni Wataliano, kwa sababu kuna masomo ya lugha ya kujifunza Kitaliano. Wengine wanaotazama ni Waarabu, kwa sababu kuna Kiarabu, lugha Arabia. Kwa hiyo kuna Kiarabu humu na wengine wengine. Kwa hiyo Watanzania asilimia karibia 75 wanatazama chaneli yangu, kwa hiyo ndio wengi. Kwa hiyo niseme kwamba lugha kama chombo cha mawasiliano. Kwa hiyo lugha ni chombo cha mawasiliano. Hapa niko nakuza au nina promote lugha ya Kiswahili kwa ulimwengu mzima. Ndio maana nimeanzisha taasisi ambayo itakuwa inafundisha Kiswahili tu. Kwa hiyo nimezitenga chaneli mbili. Libe TZ Learning Desk inafundisha lugha 9 kwa ujumla wake. Lakini channel nyingine hii inayoitwa Kiswahili Tanzania Institute, hii itafundisha lugha ya Kiswahili. Lakini naweza nikawa natumia Kiingereza. Sana sana nitatumia Kiingereza wakati nikiwa nafundisha lugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo basi niseme kwamba mawasiliano, lugha ndiyo nyenzo kuu ya mawasiliano baina ya wanadamu. Binadamu hutumia lugha kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Watu hutumia lugha kupashana habari, kubadilishana mawazo na kufanya mambo yanayohusu teknolojia za kisasa. Kimsingi lugha hutumia sauti zenye maneno ambayo yamepangiliwa kwa njia maalum ili kuleta maana iliyokusudiwa. Ili mawasiliano yawepo, mpangilio huo wa maneno hauna budi kuleta maana. Lugha ni nini? Ndio maana natoa maana ya lugha. Karibu sana Veronica Ruyebo, karibu sana, tuko pamoja. Kwa hiyo lugha hutofautiana kulingana na watumiaji. Lugha hufanya baadhi ya makabila yakajulikana, hutofautiana na kuhusiana. Mfano, Kindali ni lugha inayotumiwa na Wandali. Kibena ni lugha inayotumiwa na Wabena. Hali kadhalika, Kijerumani ni lugha inayotumiwa na Wajerumani. Kwa ujumla, tunaweza kusema kuwa lugha ni mfano wa sauti za nasibu zenye kubeba maana zilizokubaliwa na jamii ya watu fulani ili zitumike katika kuwasiliana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa page hii ya Facebook, ambayo kwa kweli kimsingi video hii nitaiweka kwenye YouTube channel, nipende kukujuza kwamba lugha ni mpangilio wa maneno ambayo yanaleta maana, na kila jamii hutumia lugha, na lugha ndiyo inayowatambulisha ama inayotambulisha jamii moja na jamii nyingine. Subscribe, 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 utasubscribe kwenye YouTube channel, subscribe. Kwa hiyo kila kabila, kila taifa lina lugha yake, na kila taifa linajulikana kulingana na lugha husika. Kwa hiyo lugha ni utambulisho wa jamii, na lugha huleta mahusiano mazuri kati ya mtu na mtu, kati ya taifa na taifa. Kwa mfano, tunapozungumzia taifa au unazungumzia Afrika Mashariki, unazungumzia kwamba Tanzania, Kenya, Uganda, Sudani, Sudani Kusini, basi kwingineko, kama sio kaskazini basi lakini basi lugha hizo Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda na Sudani huko, ni maanake Kiswahili kinaweza kuunganisha. Kwa hiyo kazi ya lugha ni kuunganisha kwa sababu ya ule ulemavu wake. Kuna aina za lugha. Aina za lugha. Kuna lugha ya mazungumzo. Lugha ya mazungumzo ni lugha ambayo mtu na mtu au watu na watu huwasiliana kwa kuzungumza kwa mdomo, kwa kutumia mdomo, kwa kutumia ulimi. Na hivi lugha ya mazungumzo ni lugha inayotolewa kwa njia ya mazungumzo ya mdomo ama kutamka. Ni sehemu ya mawasiliano inayojumuisha msikilizaji na mzungumzaji. Na stadi ya lugha zinazojitokeza ni kuzungumza na kusikiliza. Kuzungumza huwa upande wa chanzo na kusikiliza huwa upande wa kikomo. Katika kuzungumza, maana ile iliyokusudiwa upande wa chanzo iwe ile ile upande wa kikomo. Lakini pia kuna lugha ya maandishi kama message au jumbe. Hii ni lugha inayowezesha mzungumzaji kujieleza katika maandishi. Ni uwezo wa kutoa mawazo binafsi na kuyaweka katika maandishi. Katika lugha ya maandishi kuna chanzo na kikomo. Kuandika chanzo na kusoma ni kikomo. Hivyo katika lugha ya maandishi tuna mwandishi ambaye ndiye chanzo na msomaji ambaye ndiye kikomo. Subscribe, subscribe kwa YouTube katika comment yako. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki la Kigoma, toka Mvuvumoni mwa Ziwa Tanganyika. Na hivi unaweza kuandika comment yako, unaweza baadaye ukatembelea channel ya YouTube ambayo ni mpya, imezaliwa jana, inaitwa Kiswahili Tanzania Institute, Kiswahili Tanzania Institute, Kiswahili Tanzania Institute ambayo ina promote lugha ya Kiswahili kwa mataifa yote. Hivyo basi tunaweza kusema mambo yanayojenga lugha gani yanayojenga lugha. Kitu kinachojionyesha katika lugha ni maneno. Kuna mtu hujenga au aya au sentensi. Hatimaye habari nzima inajengwa kwa vipande vidogo vidogo vinaitwa silabi, vipande vidogo vinavyoitwa silabi, silabi, silabi au syllables. Nazo silabi zinajengwa na vipande vidogo zaidi vinavyoitwa herufi. Katika Kiswahili herufi hizo kwa pamoja huunda alphabet au abjad. Kwa hiyo kuna lugha, tungo au maneno, silabi, herufi. Kwa hiyo kuna herufi. Herufi hii sehemu ndogo ya lugha. Katika lugha ya Kiswahili tunazo herufi 24 ambazo ni A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. X haijaingia, U, V, W, Y, X haimo na Q haimo. Kwenye Kiswahili tunakosa herufi Q ina haimo na X, tuna herufi X au Q katika Kiswahili. Basi silabi. Silabi ni nini? Silabi ni nini? Hii ni sehemu ya neno ambayo huweza kutamkwa mara moja na kwa pamoja kama fungu moja la sauti. Maelezo haya yana maana kwamba maneno ya lugha ya Kiswahili hutamkwa katika utaratibu wa kufuata silabi. Karibu sana mwalimu. Ni kipindi cha promote lugha ya Kiswahili duniani. Ninaanzisha YouTube channel ambayo inaitwa, hii ni mpya, ziko mbili, nina channel mbili zote, Jeshi la Mtu Mmoja. Kiswahili Tanzania Institute. Hii ni taasisi ambayo nimeianzisha jana, na jana tulikuwa tunafanya inauguration inayohusu kupromote lugha ya Kiswahili. Ni wazi nazungumza, nafundisha Kiarabu, Kijerumani, Kifaransa, Kitaliano na kadha wa kadha. Sasa hii YouTube channel itakuwa inahusiana na Kiswahili tu. Itakuwa inaitwa Kiswahili Tanzania Institute. Kwa hiyo hata kama Kiswahili kikifundishwa, kitafundishwa kwa Kiingereza, lakini lengo ni kufundisha Kiswahili. Ndio hivyo. Kwa hiyo silabi ni sehemu ya neno ambayo huweza kutamkwa mara moja na kwa pamoja kama fungu moja sauti. Maelezo haya yana maana kwamba maneno ya lugha ya Kiswahili hutamkwa katika utaratibu wa kufuata silabi. Maana yake kwa mfano, o ukijumlisha na a unapata neno oa. O jumlisha neno a unapata oa. Neno hili lina silabi mbili, yaani o na a. Ukichukua silabi pa ukajumlisha na ka unapata neno paka, paka. Neno hili lina silabi mbili, yaani pa na ka. Kwa hiyo ukienda YouTube, subscribe, share, nimeweka link hapo na kuonyesha malengo ya channel hii ambayo inaitwa Tanzania, inayoitwa Kiswahili Tanzania Institute for the World. Yaani Kiswahili kizungumzwe na watu wa ulimwengu mzima. Ndio lengo langu hapo. Hiyo ndio sala yangu kwamba walau nchi iwe na walau hata na vipindi vya lugha ya Kiswahili. Tumeona kuna Wachina, Amerika, vyuo vikuu kama the University of State California huko San Diego, kule Marekani kuna masomo ya Africa Social Studies ambayo yanafundisha Kiswahili, lakini Deutsche Welle pia kama redio Na huko Ujerumani wanafundisha lugha ya Kiswahili. Kuna Taiwan, redio Taiwan huko China, kina Hung Hing Yong Pung nao wanafundisha Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kinavuma kweli kweli. Lakini kuna Burundi pia wameongeza mitaala ya Kiswahili katika masomo yao. Kuna Rwanda karibu wamekitelekeza Kifaransa, wanakimbilia Kiingereza, Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kinavuma. Kwa hiyo wewe kama unatoka East Africa, Swahili for East Africa, Swahili for World. Kwa hiyo ningesema tu kwamba kwa hiyo kuna tungejua kwamba sentensi ni nini? Au senteso, wale wazee kama mimi, Kiswahili hatuandiki sentensi, senteso. Senteso ni yani Kiswahili, alafu sentensi ni Kiingereza. Wahenga bwana. Kwa hiyo ni nini? Senteso hiki kifungu cha maneno kuanzia neno moja na kuendelea chenye kuleta maana kamili. Kwa mfano, analima, hiyo ni senteso. Analima. Senteso ya neno moja, lakini baba analima shamba letu ni senteso ambayo imepatikana kutokana na muunganiko kwa maneno manne, yaani baba analima shamba letu. Ndio maana nimezungumza senteso ni Kiswahili cha wahenga. Kwa hiyo usifikiri kwamba nikizungumza senteso nimekosea, sijakosea. Sasa senteso tunaitumia kwa Kiswahili, sentensi tunaitumia katika Kiingereza. Kwa hiyo lugha, masharti ya lugha, sifa za lugha zipi? Ni sifa za lugha. Lugha sharti ibebe maana, na hapo ndipo mawasiliano huweza kukamilika baina ya wazungumzaji. Mawasiliano kutumia ishara si lugha, kwa kuwa hayatumii sauti wala maneno. Vile vile mawasiliano baina ya wanyama, ndege na wadudu hayawezi kuitwa lugha kwa sababu hiyo hiyo. Lugha ni mali ya binadamu peke yake. Kwa hiyo lugha ni mali ya binadamu peke yake. Upekee huu ni mpangilio mzuri wa vitamkwa, maneno na kauli ambazo huleta maana kwa wazungumzaji. Dhima katika mawasiliano. Kama tulivyojadili hapo mwanzo kuwa lugha ndiyo nyenzo kuu ya mawasiliano. Lugha ndiyo nyenzo kuu ya mawasiliano baina ya binadamu. Ni kwa kigezo hicho tunasema kuwa ni mawasiliano yawepo, kipengele cha lugha ni muhimu. Dhima ya lugha katika mawasiliano ni kama ifuatavyo. Dhima ya kazi au malengo au shabaha. Shabaha ya lugha ni nini? Shabaha ya lugha. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anapenda kutumia msamiati huu wa shabaha. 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 Shabaha maana yake ni malengo. Shabaha. Shabaha. Kwa hiyo unaweza uka comment huko huru, unaweza ukauliza swali, tutakujibu bila shida, bila shida kabisa. Hapa tuko darasani, tuko chuo kikuu. Chuo kikuu huria. Hakina ada, ni bando yako. Dhima ya kwanza au kazi ya kwanza ya lugha. Lugha hutumika kupashana habari. Lugha hutumika kupashana habari. Habari ya furaha au huzuni, wimbo na kadhalika. Lugha hutumika katika kuunganisha, kupatanisha na kuleta uelewano miongoni mwa wanajamii. Lugha za wadogo kwa wakubwa, watawala kwa watawaliwa, kabila na kabila, na hata taifa husukwa kwa ufasaha ili kudumisha uelewano. Hata kama kuna kutoelewana, lugha rasmi ya kuleta maelewano husukwa na hatimaye watu wakapatana. Kwa hiyo kuna lugha, kazi ya lugha ya kwanza hutumika na habari. Watangazieni watu hivi. Mwalimu atasema, oh, mwalimu waambie wanafunzi kesho walete kuni kwa ajili ya mfiwa yule aliyefiwa juzi. Au polisi magereza waambie wafungwa kesho wakalime asubuhi shambani. Kwa hiyo ujumbe. Au baba anatuma mama waambie watoto kesho wakitoka shuleni wakapande miti ya miparachichi.
Kwa hiyo lugha hufikisha ujumbe. Lugha hutumika katika kujenga jamii kwa kuhimiza maendeleo. Hiyo ni ya pili. Kazi ya lugha hutumika katika kujenga jamii kwa kuhimiza maendeleo. Ili watu waweze kufanya kazi na kujiletea maendeleo. Lugha huteuliwa na hutumika kwa kuwatia moyo wananchi. Kwa mfano, maneno kama uwajibikaji, kazi ni uhai, hutumika kuhamasisha watu kufanya kazi. Kwa hiyo ningeweza kusema kwamba kauli mbiu mbalimbali za maendeleo zinafikishwa kwa watu kwa njia ya lugha. Lugha ndio inafikisha kauli mbiu na harambee mbalimbali zinafanywa kupitia lugha. Lakini pia namba tatu, lugha hutumika katika kufundisha. Lugha hutumika katika kufundisha. Mwalimu awapo darasani hutumia lugha kuwasiliana, na mimi natumia lugha kuwasiliana, natumia lugha ya Kiswahili ili niwasiliane na ninyi. Kwa hiyo lugha hutumika katika kufundisha. Mwalimu awapo darasani hutumia lugha kuwasiliana na wanafunzi wake. Vyombo vya habari kama magazeti, redio na televisheni hutumia lugha kuelimisha jamii. Dhima nyingine ya nne au kazi ya lugha ni lugha hutumika kama kitambulisho. Ukisikia mtu anaposema ahlan wa sahlan, marhaban, ana fi alkanisa, ana atakallamu lugha arabia, ahibu ana atakallamu lugha arabia, swahilia wa fransia wa ingrezia. Ana waliktu Mabamba walakin aishu fi Kigoma. Ana urid atakallamu lugha arabia. Ahibab alnas ya jamia arabia. Mtu ukisikia anaongea utasema, ah, huyu bwana kwa kweli anatoka nchi za Kiarabu au anazungumza lugha ya Kiarabu. Hata kama wewe sio Mwarabu, mimi Muha wa Kigoma lakini nimezungumza Kiarabu, utajua kwamba huyu Muha wa Kigoma, Padre Simon Ribeiro, hapa haongei Kiha, anaongea Kiarabu. Kwa hiyo lugha hutambulisha taifa. Lakini unaweza ukasikia mtu anasema katika lugha bonjour, bonjour mademoiselle, est-ce que ça va? Je suis Abbé Simon, je connais parler vieux français, l'anglais, sucrière et abonner moi. Je suis étudiant de primaire à la cause de français l'anglais. J'aimais parler multilingue. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Je connais parler bien, je connais pas parler bien français langue parce que je suis un premier stage de le métier de français langue. Anajitambulisha na kujisema yeye ni mwanafunzi wa lugha ya Kifaransa na Kifaransa.